Isaya Paulo, mambo vipi?
Naam. Bwana poa poa, vipi?
Bwana, hongera kwa ushindi wako.
Bwana nashukuru sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ushindi leo hii.
Asante. Unaweza kuzungumziaje mechi yako ya fainali?
Kiukweli mechi ya fainali ilikuwa ngumu, mpinzani wangu nilimuongoza mbali, alivyorudi akanitia hofu na pressure, na baada ya kuniongoza ikabidi nikubali zile pressure zangu zile za kawaida niweze kucheza game nzuri na kuweza kushinda. Lakini kuna vitu ambavyo nimevitumia ambavyo tofauti, ambayo kikawaida mtu akirudi na akikutangulia mtu unatakiwa uchanganyikiwe, lakini mimi niliamua kutulia na kurudi tena kwenye game, kurudia game zangu zile zile nilizokuwa nacheza mwanzoni.
Asante. Nataka tupate stori zaidi kwenye wakati unaongoza goli 4-2. Ulikuwa unaongoza goli 4-2, lakini Tonya akarudi mpaka goli 5-4. Kwa maana kupata frame tatu mfululizo bila wewe kupata frame hata moja. Lakini baadaye yeye akafanya makosa ukapata frame ya 5 na mwisho wa siku ya 6 mpaka 7. Hapo
Kiukweli alinichanganya. Baada ya kurudi alipoomba break alivyoenda toilet na kurudi alinichanganya kiaina fulani ya kimchezo, na alivyokuwa anarudi alikuwa anazidi kunitia mimi pressure, lakini baadaye nikajua nitumie mbinu gani ambayo na mimi mwenyewe kutafuta ushindi. Nikaja nikatulia, nikafanya comeback game ya kwanza, karudi game ya tatu, na kama mnavyoona matokeo nilipomaliza na ushindi. Ila kiukweli alinichanganya, alinifanya mpaka akili yangu ikawa inawaza tena, manake muda mrefu sana sijachukua ubingwa, hadi nikawa naona kwamba hizi hisia tena zinaenda wapi, kwa sababu hii ndio ilikuwa kombe langu la mara kwanza na naingia fainali. Kwa hiyo alinitia pressure kubwa sana kutokana na yeye mwenyewe mchezaji mzuri.
Hongera sana.
Bwana asante sana.
Kesho kuna mashindano tena hapa ya wachezaji 16. Je, umeshajiandikisha?
Nishajiandikisha na naahidi, kwa sababu hapo mwanzoni nilikuwa ni uchovu tu wa kutokujua nachukua lini kombe, lakini leo nimechukua, naamini nitaendeleza kesho na kesho kutwa, na mashindano yoyote yale yatakayotokea nitachukua. Mashindano yote ya nyuma yaliyopita nilikuwa nina pressure nayo, kwa sababu sijawahi kuingia fainali muda mrefu wala sijawahi kuchukua.
Hongera sana na nikutakie wakati mwema.
Na kwako pia.